Our greatest weakness lies in giving up. The most certain way to succeed is always to try just one more time. Thomas Edison. Kwamba madhaifu yetu makubwa yapo katika kukata tamaa, lakini njia ya uhakika zaidi ya mafanikio siku zote huwa ni kujaribu mara moja zaidi, kujaribu tena. Lakini kuna quotes nyingine nyingi tu au nukuu mbalimbali ambazo pia zinaliongelea jambo hili la kukata tamaa. Kitu kama "It always seems impossible until it's done." Nelson Mandela. Mara zote huwa inaonekana haiwezekani mpaka itakapowezekana au mpaka itakapofanyika. See, winners never quit, quitters never win. Vince Lombardi. Kwa hiyo kukata tamaa katika maisha ya mwanadamu kinaweza kuwa ni kitu ambacho kikaonekana ni rahisi zaidi kufanyika kuliko kutaka kuendelea pale ambapo unahisi kwamba umekwama kwenye maisha. Na kukata tamaa kwenye maisha yetu kama wanadamu mara nyingi ni maumbile. Ni maumbile kwa maana kwamba tunapokutana na jambo likawa gumu, akili inatuambia moja kwa moja kwamba hili jambo haliwezekani, bora ufanye kitu kingine ambacho ni rahisi zaidi. Lakini pia ni maumbile yetu kupendelea au kutaka kitu au kutaka kuyaona matokeo kwa haraka zaidi kwenye mambo yetu ambayo tunafanya. Kwa hiyo yote ni maumbile, ni kama shilingi ilivyo, ina pande zote mbili. Pande zote ni za kwake shilingi. Pande ya nyuma ni ya kwake na pande ya mbele ni ya kwake, ndio shilingi ilivyo. Na sisi ndio tulivyo, na maana tuna upande ambao tunapenda tukifanya kitu, tunatamani, tunataka sana tuyaone matokeo kwa haraka. Lakini tuna upande mwingine pia ambao ni kinyume na ule sasa, kwamba tunapoona mambo yamekuwa tu magumu, kwamba yale matokeo ya haraka hayaji, basi tunataka kuachana nacho kile kitu, tunataka kukata tamaa, tunajisikia hivyo mara nyingi sana sana sana. Na hii labda liko hivyo kwa sababu tumekuwa au watu wengi kati yetu wanatafsiri tofauti sana kuhusiana na neno kufeli, neno kuanguka au failure. Most people think failure is the opposite of success. Watu wengi wanafikiria kwamba kufeli ni kinyume cha kufanikiwa au kufeli ni kinyume cha mafanikio. Lakini what if I tell you that failure is not the opposite of success, but it is the requirement of success? Lakini vipi nikikwambia kwamba kufeli sio kinyume cha mafanikio, lakini kufeli ni moja ya kitu kinachohitajika. It's the requirement. Ni kitu kinachohitajika kwa ajili ya mafanikio. Yaani kwamba mafanikio hayawi mafanikio, lazima upitie kufeli. Hapo vipi? Na ushuhuda wa hili nafikiri upo wazi. Kama ni mtu ambaye umekuwa ukipenda kufuatilia au kusikiliza watu wengi wenye mafanikio, watu wengi waliofanikiwa kwenye vitu mbalimbali kwenye maisha, umekuwa ukisoma habari zao, nafikiri hili liko wazi kabisa, unaliona moja kwa moja. Mara zote wamekuwa wakisema. Michael Jordan anasemaje? Kwamba amefeli mara nyingi sana, lakini kufeli kwake huko ndio mafanikio yake. Quote niliyoanza nayo ya mwanzo ni ya Thomas Edison, mtu ambaye alituletea taa. Aliweza kugundua taa hii ambayo tunatumia leo na tuna mwanga. Okay. Alifeli au tuseme alikuwa anaanguka takriban mara 1000 katika mpaka akaja zoezi lake likaja kutimia na mpaka taa ikapatikana. Lakini yeye mwenyewe anaizungumzaje? Hazungumzi kwamba alikuwa anafeli, anasema kwamba sijafeli isipokuwa nimegundua njia 1000 zaidi ambazo zilikuwa hazifanyi kazi. Kwamba he just discovered 1,000 ways that did not work. Kwa hiyo wakati mwingine ni perception, wakati mwingine ni mtazamo kwamba tatizo linalokupata wewe unalichukuliaje? Unaliona kwamba ni tatizo au unaona kwamba hii ni njia tu ya kuelekea na kuelekea? Kumbuka nimesema nini? Kwamba failure is always the requirement of success, not the opposite of success. Now there is another quote that says, whatever happens to you, it is always 10%, but 90% is how you perceive about it, it's how you take it. Kinachokutokea kwenye maisha yako ni 10% tu, lakini 90% zitategemea ni vipi utachukulia tatizo hilo. Thomas Edison anasema kwamba hajafeli hizo mara 1000, ila amegundua njia nyingine ambazo hazifanyi kazi. Kwa hiyo unaanza kuona tunaanza kuelekea sehemu. Kwa somo hili ni maalum sana kwa mtu yeyote ambaye yupo sehemu ambayo ameanzisha kitu kilikuwa kidogo kimekuwa kikubwa, au alianzisha biashara fulani, au amefanya harakati yoyote ile, au ni mwanafunzi alikuwa anasoma amefeli. Sasa anaona kwamba anataka kukata tamaa kwenye maisha kwa sababu labda vitu alivyokuwa akiplani haviendi vile. Wakati mwingine matarajio, tukiwa na matarajio makubwa sana tunaweza kufeli kwa sababu the most sure way to be disappointed is always to expect au to have expectations, kwamba Njia pekee ya kujisikia kuwa disappointed kwenye maisha ni kuwa na matarajio mengi sana makubwa. Lakini tujue kwamba haya ni maisha, kama ilivyo biashara yoyote, kwamba hasara na faida ni sehemu ya biashara, kwamba loss and profit are always part and parcel of any business. Kwa hiyo tukiweka hili kichwani, tukawa tunajua kwamba kuna muda tunaweza tukaanguka, tutaanza kuelekea sehemu ambayo ni pazuri zaidi. Ina maana tutaanza kuelekea katika uelekeo sahihi, kwamba hata ukianguka utajua okay, nimeanguka kwa sababu, kwa nini nimeanguka. Fikiria kwamba ili tufanikiwe wakati mwingine ni lazima tupitie maumivu fulani, au ili kitu fulani kizuri kipatikane lazima tupitie kwenye sehemu fulani ambazo sio sahihi. Mimi mwenyewe kuna muda, kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia maisha yangu, nimepitia vitu vingi, vitu vingi sana huku nyuma, lakini kuna muda huwa nakaa kama nataka kujilaumu kama labda nilipoteza muda sana kwenye maisha yangu, nyakati fulani nilienda huku nikafanya hiki, nikawa na watu hawa, nikafanya hivi. Lakini no, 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 as the senses na nirudia, naona kwamba hapana, this is life. Sometimes itakiwa upite pale ili urealize maana ya maisha, ili ugundue maana ya maisha, na itakiwa upite pale ili uweze kugundua kilichopo hapa. Wewe unafikiri mwanga ungekuwa una thamani kama kungekuwa hakuna giza? Kwa lazima giza litokee ili mwanga ukija unalikimbiza ile giza, then mwanga unapata salute, mwanga unapata heshima yake. Mwanga sasa ndio unapata ile thamani ile kwamba wow. Kwa hiyo kumbe hata mimi labda nisingepitia kule, huenda leo nisingekuwa hapa, huenda leo ningekuwa wa ovyo kabisa. Lakini namshukuru sana Mungu kwa yote. I understand now. Huwa nikitazama nyuma nikiona pain nilizopitia, maumivu niliyoyapitia, I understand. Najua ilikuwa ni process ya kunitengeneza mimi nikawa huyu leo. Fikiria dhahabu inavyokuwa. Wewe ukiona kwa mara ya kwanza hautaitamani. Inachimbwa huko chini na kwa iko covered na maudongo, mavitu mengi, lakini inapitia process nyingi sana ya kusafishwa mpaka hatua fulani inapitishwa kwenye moto, ndio inatokea hiyo dhahabu unayoiona inang'aa. Kila mtu yeye anaishangaa na inakuwa ya thamani kubwa, lakini inapitia hali ngumu sana. Ndio ninachojaribu kusema kwamba we even break grounds to build up towers. Ili tujenge towers, magorofa makubwa, majengo, ni lazima tuchimbe chini. Think of that. Yani we have to break grounds to build up towers. Lazima tuchimbe chini, chini, msingi uende chini ndio tujenge. Ukitaka kwenda kinyume na hilo, jaribu kujenga gorofa lako tu kwenye lami, au kujenga gorofa lako hapo juu, litadondoka. So it's after we break down, then we break through. Lakini pia kitu kingine kuhusiana na jambo la kukata tamaa ni kwamba unatakiwa kufahamu kwamba kukata tamaa kuna kufanya upoteze mambo mengi zaidi vile ambavyo wewe ungefikiria. Kwamba giving up makes you lose more than you can imagine. Unapoteza vitu vingi zaidi. Uliza watu wengi wenye mafanikio. Watu wengi wenye mafanikio wamefanikiwa kwa sababu wamefeli sana mara nyingi. Baada ya kufeli mara nyingi, wanapata nafasi ya kuelewa na kuona kwamba okay, kumbe hii sasa naliendea tena jambo hili, lakini sasa hivi nakuja kwa approach nyingine, sio kama ile ya mwanzo. Sasa fikiria wewe ukifanya jambo A likafeli, ukalikimbia, ukaliacha, ukaona mambo gani, nimepoteza hela na muda. Na of course unakuwa umepoteza hela na muda, unaenda kwenye jambo lingine. Unalifanya pia linaweza kufeli kwa sababu ile unaoliendea wewe sio mtaalamu pia. Yaani umelikimbilia kwa panic au kwa kuona kwamba utapotea, sasa ngoja ushike jambo lingine. Waliendea, linafeli tena, unaliacha. Kumbuka sisi hatuna muda mrefu sana. Sijui una umri gani wakati ukifanya haya mambo ya kukimbia jambo moja na kulikimbilia lingine. Unaliacha moja, unalikimbia lingine. Umri wako unaujua wewe mwenyewe. Lakini tukishafikisha miaka 50, kama tutafikisha. Kama tutafikisha. Yaani hiyo huwa ni finali, mwishoni sana tunaanza kuelekea. Kwa sababu umri wetu utakuwa miaka 60 na ukiishi sana labda 70. Lakini wewe unaona siku hizi vijana wengi ndio wanaacha wazazi wao. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe. Lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu atuzindue mapema tuweze kujua kwa nini tupo hapa. Tuweze kujua kwamba tunatakiwa tuachane na mambo ya kupoteza muda, tuutumie muda wetu vizuri. Kabla hujakata tamaa, unatakiwa ujifunze au kufikiria mambo mengi sana. Yaani kabla hujakata tamaa, kwa sababu kumbuka wakati unataka kukata tamaa kwenye jambo hilo, hebu jifikirie umeshapoteza muda kiasi gani kwenye hicho ulichokianzisha mpaka kikafikia hapo kilipo. Nikukumbushe mwaka 1998 katika kombe la dunia, nakumbuka ilikuwa mechi kati ya England na Argentina. Mchezaji David Beckham alifanya rafu fulani ambayo haikuwa ya msingi sana, yani akapatiwa kadi nyekundu, kitu ambacho walifungwa kwenye ile mechi. Kutokana na ile kadi wakawa wamebaki wachache, wakafungwa goli moja, Wakashindwa kwenda hatua ambayo inafuata, ilikuwa ni kwenda finali. Taifa zima lilimchukia Beckham. Taifa zima lilimchukia. Hii story bado ipo, imeandikwa, unaweza ukasoma. Yaani taifa zima lilimchukia kuanzia timu yake, kwa kila mtu alikuwa yani anaona kwamba huyu ndo ametusababisha sisi tusiende finali ya kombe la dunia. Walitolewa na Argentina mwaka 98, just unaweza ukarudi nyuma ukatazama. Lakini nataka nikwambie kwamba angekuwa mtu mwingine, na maana kile kitendo cha kuchukiwa na taifa zima ilikuwa inatosha kabisa kuachana na hiyo issue, yani kwamba ndo nini sasa mpira wenyewe kama ndo hivi, yani taifa zima inamchukia. Lakini unajua nini kilitokea kuanzia pale? Aliendelea kufanya mazoezi vizuri, cheza mpira, na baada ya hapo alitoka Beckham yule mwenyewe sasa, ambaye hata baada ya acheze tena mpira, lakini amekuwa brand kubwa sana duniani. Yani jina lake limejengeka sana, ame rise up above baada ya hiyo incident. Lakini inaonyesha kwamba hakuamua kukata tamaa kutokana na kile kilichotokea. Kuna usemi unaopenda sana unasema, do what your future self will thank you for, not regret. Fanya kitu ambacho kesho yako itakushukuru kwamba bwana wewe ulifanya kitu hiki kwa ajili yako. Kwa hiyo kabla hujakata tamaa, jiulize mambo mengi sana. Haya yote naongea kwa pamoja, yafikirie ni maswali ambayo unatakiwa kujiuliza. Hebu jiulize, kwa nini ulianza hicho kitu? Why did you start that? Can you remember why you started? Hivi unaweza kukumbuka sababu gani ilikufanya uanze hicho kitu? Sababu gani ilikufanya ujenge ulichokijenga? Sababu gani ilikufanya ufanye ambacho umekifanya? Rudi nyuma kabisa, kumbuka furaha uliyokuwa nayo wakati unakianzisha hicho kitu. Ukiwa umetulia kabisa, kumbuka ulipokuwa unaanza, wakati hauna chochote, wakati unaanza kukifikiria hicho kitu, wakati unaanza, nini kilikufanya uanze? Katika wakati wote usipoteze ile picha kubwa ya mafanikio uliyokuwa nayo au picha ya mafanikio ambayo ulikuwa unaitaka. Usipoteze hiyo picha, irejee hiyo picha, iangalie vizuri hiyo picha. Jikumbushe yale mambo mazuri ambayo umeshafanikiwa tayari au wewe ndio umeyafanikisha. Unaona, kwa hiyo kuna mambo ambayo umeweza kuyafanikisha wakati ukijenga hicho kitu chako, wakati ukianza. Kuna hatua ndogo ndogo ambazo uliweza kuzifanikisha vizuri, labda kwenda sehemu fulani, kumfuatilia mtu fulani, kumuuliza mtu fulani, kuomba kitu sehemu fulani, kwenda sehemu fulani, kupropose kitu fulani na vyote vikakubaliwa. Think of that. Profesa J anauliza kama unapata moja, kwa nini usipate na 100? Ina maana ukijiuliza vitu kwa nini vilifanikiwa, leo hii kinachokwamisha huenda ikawa ni kidogo tu. Kwa hiyo utaanza kuona okay, kumbe kuna hope, kuna hope bado ipo, kwa hiyo unaweza ukaenda mbele zaidi. Kwa hiyo andike yale mambo yote ambayo unaona ni mazuri uliwahi kuyafanya na kuyafanikisha, ambayo kweli unaweza kusema najivunia kwa mambo haya. Andika watu wangapi ambao wewe umeweza kuwapatia ajira, unajivunia kwa mambo hayo. Fikiria watu ambao umewasaidia kuwapatia ajira, wanawasaidia watu wangapi nyuma yao watu wengine. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo unaweza sana kujivunia. Kwa ukiona hivi utagundua kwamba wewe ni jasiri, muongoza njia. Kwa hiyo unatakiwa uongoze njia zaidi. Kwa hiyo endelea kuyakumbuka mambo hayo na mshirikishe Mwenyezi Mungu ili uweze kwenda mbele zaidi. Utaanza kuona kuna hope, utaanza kuona nguvu zinakuja, utaanza kuona kuna sababu za kusimama na kufanya tena. Lakini pia hebu jaribu wewe mwenyewe kuangalia vizuri sababu ambayo inakufanya ukate tamaa. Kwa nini unataka kukata tamaa? Je, unataka kukata tamaa kwa sababu umechoka tu kufanya ambacho ulikuwa unafanya? Kama umechoka, basi tafuta sababu ya kupumzika kidogo, ukirefresh kichwa chako, afu ukirejee. Je, umekata tamaa kwa sababu labda umekosa support, kwamba hamna watu wanaokusupport? Basi hebu tafuta mbinu za kuwatafuta watu ambao wanaweza kukupa support. Lakini je, angalia tena vizuri sababu gani inakufanya ukate tamaa? Umeishiwa uwezo wa kufanya ambacho unafanya? Je, kukata tamaa ndio solution? Kuacha kufanya ndio solution? Hapana. Kujifunza zaidi ndio solution. Au umepatwa na tatizo ambalo labda hukujiandaa nalo? Basi ni muda wa kuangalia namna gani unaweza ukatatua tatizo ambalo limetokea. Kingine ambacho tunatakiwa kuangalia sana ni kusahau mambo yaliyopita ambayo yamewahi kukukwamisha. Forget about your past, kwa sababu huwezi kubadilisha chochote katika maisha yako yaliyopita. Mambo yaliyopita ni mambo yaliyopita, hauwezi sana kuyabadilisha. Achana nayo. Jambo lingine la kujiuliza kabla hujakata tamaa, kabla hujaacha ambacho unataka kukiacha, unachotaka mwenyewe kuifanya, mshirikishe sana Mungu. Sasa huu unatakiwa kuwa muda sana wa kufanya ibada. Lakini siri nzuri nikwambie leo hii ambayo unatakiwa uanze kuitumia ni kwamba jifunze sana kumshirikisha Mungu, sio tu wakati wa majonzi na huzuni au shida na matatizo, lakini hata unapokuwa kwenye furaha yako. Yaani jifunze kuwa msafi wakati wote. Unamshirikisha Mwenyezi Mungu hata ukiwa na furaha, unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Unafurahi na Mwenyezi Mungu mambo yako yakiwa yanaenda vizuri. Kwa Hata siku ukiwa na tatizo haiwi shida sana kuanza kwanza, hata huwezi kuwa sana majonzi, kwa sababu siku zote huwa unajua kampani yako kubwa ni mtu gani au kampani yako kubwa ni nani, kwamba unajua una watu wazuri wanaokuzunguka na unajua Mwenyezi Mungu ni kampani yangu kubwa sana ambayo mara zote wanamshirikisha mambo yangu. Sasa nimekwama, niko kwenye tatizo, Mwenyezi Mungu naomba unitoe kwenye jambo hili. Fanya ibada sawa sawa, lakini usikate tamaa, usiache kufanya kitu ambacho umekianzisha. Hicho kitu kinatakiwa kitoke, kiendelee, kwa sababu kitasaidia wengi hapa duniani. Lakini kitu kingine sasa, unatakiwa kutafuta support ya watu wengine au kutafuta mtu sahihi ambaye unaweza kuongea naye. Huyu anaweza kuwa ni mtu labda kwenye familia. Kumbuka nimesema mtu sahihi, sio mtu yoyote. Maanake pia sio kwamba kwenye familia basi watu wote wanakuwa sawa sawa au wazuri wanakusikiliza na nini. I'm not so sure. Lakini nimesema mtu sahihi. Anaweza kuwa rafiki, anaweza kuwa hata stranger, mtu ambaye mgeni, lakini mtu sahihi. Kwa hiyo tafuta mtu ambaye unaweza kuzungumza naye, au labda unahitaji huduma maalum kabisa upate msaada wa kutuliza akili yako, tunaita counseling. Kuna watu wanafanya, unaweza ukatafuta watu hawa. Wakina sisi hapa ndo tunadondoka kwenye hiyo category. Tafuta mtu ambaye unaweza ukashare naye matatizo yako akakushauri vizuri jinsi gani ya kufanya, ufanye nini, okay? Inaweza ikawa kitu kizuri sana na ikakusaidia kujipanga tena vizuri kiakili na kurejea katika ile hatua ya mwanzo ambayo ulikuwa nayo, ukarejea katika ile ari ambayo ulikuwa nayo ya kuweza kufanya mambo ambayo yanaweza yakakupelekea moja kwa moja wewe kufanikiwa. Ukishafanya haya yote ambayo nimesema, sasa unda mpango mkakati wa kurudi au kukutoa pale ambapo umekwama, na uanze kuufanyia kazi mara moja. Kwa moja kwa moja, bila shaka naamini kabisa ukifanya haya utaona ile nguvu, yani utaona ile hali ya kutaka kukata tamaa inaanza kuondoka, na unaanza kuona moja kwa moja sasa kwamba kwa nini nitaka kuacha kitu ambacho nataka kukifanya, kwa nini nitaka kuacha kitu ambacho ni kikubwa sana, kilitumia muda mwingi sana kufikiria labda mwanzoni ili nikianzishe. Dale Carnegie anasema, most of the important things in the world have been accomplished by people who have kept on trying when there seemed to be no hope at all. Dale Carnegie. Kwamba most of the important things in the world, kwamba vitu vyote muhimu duniani have been accomplished by people who have been kept on trying. Vimeanzishwa na watu au vimeweza kukamilishwa na watu ambao wamekuwa wakiendelea kujaribu, kept on trying where there seemed to be no hope at all. Pale palipoonekana hakuna tumaini hata kidogo la kuwezekana, lakini wao walioenda kupush, walioendelea kupush, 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 hao ndio wameweza kufanikisha mambo makubwa sana duniani. You can be one of them. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Each one teach one. Kumbuka, hakuna sababu ya kukata tamaa. Endelea kushikilia kitu ambacho unakiamini, endelea kupush, na pia share kwa watu wengine link hii ili waweze kujifunza zaidi. Kumbuka kusubscribe kwenye channel yangu kama ndo mara ya kwanza kabisa unasikiliza ujumbe huu, kama ndo mara ya kwanza unakuja hapa. Lakini pia ukimaliza, pata wasaa kutembelea, angalia content nyingine, kuna mengi naamini ambayo yanaweza kuwa take away. Jifunze, waambie wengine pia, na hiyo ndo unakamilisha each one teach one. Bye bye.